Amina, twende.
Neno la Bwana likanijia tena kusema,
Neno la Bwana likanijia tena kusema,
mwanadamu, ujulishe Yerusalemu
mwanadamu ujulishe Yerusalemu
machukizo yake.
machukizo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ni Ezekieli, lakini sasa hivi nimesimama Kibali, nataka nikujulishe habari ya machukizo yako. Endelea mtumishi wa Mungu.
Useme Bwana Mungu auambie Yerusalemu,
Niseme hivi, Bwana Mungu akwambia wewe. Kipindi kile ilikuwa ni Yerusalemu, sasa hivi ni hapa Mwanza. Nasema na wewe. Haleluya. Bwana Mungu akwambia wewe. Asemaje?
Asili yako na kuzaliwa kwako
Asili yako na kuzaliwa kwako ilikuwa wapi?
kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
Kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika mizimu, maana mabibi na mababu wazazi wako waliagana, ndio maana na wewe ukazaliwa. Kwa asili yako kwatoka katika mizimu.
Mwamori alikuwa baba yako.
Nani?
Mwamori alikuwa
Mwamori alikuwa nani? Baba yako. Mwamori alikuwa baba yako. Ndio maana asilimia kubwa humu kuna watu wengi walipatikanika kwa dawa. Na leo kama ulizaliwa, mama yako alikusimulia kwamba nilikunywa dawa ndio nikakupata wewe. Leo nataka nikufungue, maana kuna laana itaendelea hapo. Haleluya. Mwamori alikuwa nani? Baba yako. Alafu na nani tena?
na mama yako alikuwa Muhiti.
Na mama yako alikuwa Mhiti. Unaposikia Mwamori, mtumishi wa Mungu, tunaenda vizuri. Mwamori alikuwa baba yako. Ulizaliwa katika laana ya umaskini, ukahangaika kwa kuwa maisha ya taabu ya shida. Kwa nini? Kwa sababu baba yako alilisi yale maagano, ndio maana ulikuwa katika taabu. Alafu mama yako alikuwa Mhiti. Mama yako alikuwa ni mtu wa dini, ukukubali kupokea kitu cha kimungu, ndio maana ulikaa katika mateso. Lakini leo ninakwambia hivi, Mungu anakwenda kufanya mapya katika jina la Yesu. Endelea mtumishi wa Mungu hapo.
Habari za kuzaliwa kwako, habari za kuzaliwa kwako,
Katika habari za kuzaliwa kwako, Bwana Yesu asifiwe sana. Katika habari za kumjua kwako Mungu zilikuwaje?
siku ile uliozaliwa
Siku ile ulipozaliwa wewe.
kitovu chako hakikukatwa
Muulize jirani yako, ni kweli? Siku ile ulipozaliwa wewe, kitovu chako hakikufanya nini? Hakikukatwa. Sio mimi, tunasoma maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitovu chako hakikukatwa. Maana yake nini? Kwa kuwa ulizaliwa katika asili ya mizimu, hakuna aliyefika kukukatanisha wewe, kukutenganisha wewe na mizimu, hakuna. Si unanielewa hapo? Haleluya hapa. Haleluya hapa. Haleluya hapa. Inua mikono yako mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Ukiona umekaa na mtu ashangilie, hama. Atakuambukiza kutokushangilia. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele pale. Haleluya. Yaani ninasikia upako wa tofauti leo. Hebu malizia hapo. Kitovu chako haikufanya nini? Hakikukatwa. Alafu
wala kuoshwa kwa maji
wala hukuoshwa kwa maji gani?
kusafishwe,
Hukuoshwa kwa maji safi. Unaposikia maji ni neno la Mungu. Ukipokea injili ya kukutakasa, ukipokea injili ya kuinua maisha yako, ukipokea injili ya kukata mitego na adui. Haleluya. Wow! Hebu endelea hapo mtumishi wa Mungu.
hukutiwa chumvi hata kidogo,
Hukutiwa nini? Chumvi. Unaposikia kutiwa chumvi, hakuna aliyekuwepo hata kukufanyia maombi kizazi chako kiendelee. Hayuko aliyesimama mbele yako. Hukutiwa nini? Chumvi. Alafu
wala kutiwa katika nguo kabisa.
wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hayupo aliyekustiri. Kila ulipoendea wazazi wako kwamba mama, ni kwa nini sipati mtoto, walikwambia ukatambikie, walikwambia uende kwenye kaburi la ndugu yako, walikwambia uende kwa waganga. Kila uliyemkimbilia alikurudisha kule kwa waganga. Kila uliyemwendea hayupo aliyekupa ushauri wa maana. Haleluya. Matokeo yake uliliwa fedha zako, matokeo yake ugonjwa kuongezeka, matokeo yako na ndoa yako ilivurugika. Kwa nini? Hakuna aliyetia chumvi, hakuna aliyekuvisha nguo, hakuna aliyetamka mema, hakuna aliyekutabiria vizuri. Haleluya. Ndio sababu watoto wako walipukutika. Ndio sababu watoto wako walipukutika. Ndio sababu watoto wako walizalia nyumbani. Ndio sababu vijana wako waligeuka wakawa wavuta bangi, wakarudi wakaanza kutesa wewe mama. Haleluya. Endelea mtumishi wa Mungu.
Mstari wa 5, hapana jicho lililokuhurumia.
Hakuna jicho lililokuhurumia mwanangu. Ulihangaika.
Ukateseka, niende kwa nani nikapate msaada? Ulipokwenda kwa mjomba akwambia toka hapa, ulipoenda kwa shangazi akwambia toka hapa, ulipoenda kwa ndugu na marafiki waliokuwa pamoja nao walikufukuza, wakwambia tukufai, toka, toka uende, toka uende. Ukamlilia mume wako bado. Haleluya. Ukamlilia mume wako, mbona nina tatizo? Akakwambia mimi sijui, akakutenga na ukimbia. Endelea mtumishi wa Mungu hapo,
Ili kukutendea lolote
ili kukutendea lolote
la mambo hayo kwa kukuhurumia,
na mambo hayo kukuhurumia.
lakini ulitupwa nje
Lakini ulitupwa nje, ulitengwa, hakuna aliyekuthamini tena katika maisha yako. Ulitengwa, yani ukawa ni mtu wa kuhangaika, ukazunguka kwa waganga, ukazunguka kila sehemu. Mungu akuinue mtumishi wa Mungu. Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Lakini ulitupwa wapi? Nje. Ulitupwa nje, maana ulitengwa, hakuna aliyekusaidia. Haleluya. Ulikwenda kutafuta msaada, ukaingia kanisa hili, ukatoka kanisa hili, ukaenda kwenye imani hii, ukaingia kwenye imani, lakini hakuna, palikuwa kimya. Ulikuwa umetupwa wapi? Nje. Haleluya. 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 Naomba unisikize, nimebakiza dakika chache sana. Naomba nitegee sikio, nimebakiza dakika chache sana. Leo nataka niguse maisha yako, nichomoe ukimwi live, nichomoe utasa live, nichomoe mapepo live, nichomoe roho ya kutengwa live katika jina la Yesu. Ulitengwa. Haleluya. Ulitengwa, ukazunguka kwenye dini, ukazunguka kote, ukatengwa, alafu ikawaje? Mungu akubariki mtumishi wa Mungu.
kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa
Kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa, yani ukawa ni mtu kile unachokifanya kinakataa, kinakufa. Ukigusa biashara hii inaharibika, ukigusa hiki kinaharibika. Alafu
katika siku ile uliyozaliwa.
katika siku ile uliyozaliwa ndio ukaambiwa una magonjwa mazito. Nafsi yako ikakuchukia, ukaambiwa una HIV, una kansa, ukashindwa niende wapi, nikimbilie wapi? Umeambiwa una HIV, umeambiwa maini yanauma, utashuka wapi? Ukabaki unalia. Leo kibali nimesimama mbele yako kutamka kibali cha uponyaji katika jina la Yesu. Haleluya! Inua mikono yako, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele pale. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Mungu akuinue. Mungu akuinue. Malizia hapo mtumishi wa Mungu.